Mwananchi Digital.
Kama unavyoona dawa hizi. Dawa hizi mimi nimerithi kutoka kwa mababu zangu na bibi zangu. Wakati mimi nasoma, wakati nikiwa mdogo tuseme, walikuwa wananichukua naenda porini huko kwenda kutafuta mizizi. Baada ya hapo nilifika darasa la 7, basi wazazi wangu wale wa mabibi zangu walifariki, bibi na babu walifariki. Baada ya hapo sasa waliacha usia kwamba mimi niendeleze huu utamaduni wao. Lakini wakati huo huo nikaona kabisa kwamba mimi bado mtoto mdogo sana, siwezi kutembea na mizizi eti ninauza mizizi wakati wenzangu wanaenda na hali ilivyo. Kwa hiyo mimi nikashindwa kufanya hii kazi, nikaingia tu kwenye biashara zangu. Baada ya kuingia kwenye biashara, basi nikawa mfanya biashara, ikabidi nihangaike tu mimi kama mimi. Basi nienda kwenye biashara za kawaida tu hizi, nikawa mjasiriamali mpaka ikafika hatua kwa kweli nikawa mfanya biashara wakati. Basi baada ya hapo, kipindi hicho kabla hata sijawa mbunge, ikawa nasaidia jamii sana. Nikisikia tu mtoto ambaye mzazi wake hana ada ya kumlipia kwenda shuleni, basi mimi nilikuwa naingilia kati hilo, nilikuwa nawalipia ili waende shule. Basi swala lile likanipa umaarufu sana. Lakini pamoja na hayo, hata nikisikia kama kuna tatizo, kama kuna sehemu fulani ina njaa, kuna watu wanalala na njaa, basi nilikuwa najaribu kuwasogelea angalau niwakute nao waweze kupata riziki. Kwa hiyo nilikuwa natoa fungu la 10, sisi kwa tunaita sadaka. Kwa hiyo nilikuwa natoa sadaka tangia zamani sana. Tangia na miliki milioni 1 nilikuwa natoa sadaka. Basi nadhani ile imenifanya mpaka Mungu ananifungulia. Baada ya hapo basi wananchi wa Lushoto, wazee wangu ambao baba zangu wa Lushoto, mama zangu wote wa Lushoto na vijana wenzangu wakasema, bwana wewe ugombea ubunge tutakuunga mkono kwa 100%. Basi kweli nikachukua fomu nikagombea ubunge. Kwa kweli walinipa ubunge, nilishinda kwa kishindo kikubwa sana. Kwa hiyo kupitia media hii nitoe shukrani kwa watu wa Lushoto. Na leo hii ndio maana unaona leo sasa zao lao wameshaliamini, wameshaona kwamba kweli tulikuwa tuna mtu sahihi, tumechagua mtu sahihi ambaye anaweza kutuwakilisha vema. Kwa hiyo ndugu zangu, hali halisi ndio hiyo. Lakini baada ya hapo sasa baada ya kuachana na hii biashara ya mizizi kwamba nikauze mizizi, basi kama ilivyoweza kwamba nikawa nifanya biashara. Basi juzi kuna wale mabibi zangu na babu zangu wa hiari walinikumbusha, yani marafiki zake babu wao bado wako hai, wakanikumbusha kwamba wewe hili janga hujaliona. Nikamwambia nimeliona. Je, unafanyaje sasa? Unasaidiaje watu? Nikamwambia jamani, mimi nadhani sasa hivi sio wakati mwafaka, kwa sababu mimi ni mbunge, natumikia watu. Kwa hiyo ngoja kwanza nitumikie watu hawa, watu wangu, wananchi wangu, then baadaye sasa naweza kufikiria hilo. Basi bibi akaniambia, bibi yule bibi wa hiari akaniambia, hapana, sisi tunaoteshwa sana. Babu zako anatujia, bibi zako anatujia kwamba je, mbona nyinyi mpo hai alafu huyu mtoto hamuelezi haya na tuna nini hizi mila, kwa nini hamuelezi? Muelezeni, mwambieni bibi anakuja na babu anakuja, anatuambia kwamba lazima wakumbuke wao, na kwa kuwa kuna hili janga, basi hebu fanya vile walivyokuagiza, then utaona matokeo yake. Basi kwa kweli mimi baada ya kutoa kauli nani, bibi yule na babu yule, baada ya kutoa kauli ile, basi mimi nilifuata maagizo yao. Basi mimi nikaomba Mungu. Nikaomba Mungu. Baada ya kuomba Mungu kama maagizo walivyoagizwa na bibi yule au mabibi wangu na bibi yangu na babu yangu, basi nikafuata yale kama maelekezo walivyoelekeza. Basi nikaambiwa nichukue aina 3 za miti. Baada ya kuambiwa vile, nikamtuma bibi wa hiari na babu wa hiari, nikamwambia je, hii miti jamani mnaifahamu? Akasema tunaifahamu. Nikamwambia basi nichimbieni. Nichimbieni, then baada ya kuichimba muianike, then muitwange iwe kama unga. Basi wakafanya vile. Baada ya hapo nikamwambia baada ya kufanya hiyo, hebu pelekeni kwa mke wangu pale dukani. Kifika dukani pale mpeni mke wangu. Basi baada ya kushika mzigo dukani pale, wakampa mke wangu. Mke wangu nikamwambia chukua gari mpe dereva alete Ailete Dodoma. Kwa maana hiyo gari iende mpaka njia panda Segera, upakie kwenye magari yanayotoka Tanga. Basi dawa hiyo ilipakiwa kwenye tashirifu ikaja mpaka Dodoma, nikaipata mimi mwenyewe Dodoma. Siku hiyo ilikuwa saa 11 jioni. Basi baada ya kuipata pale, mimi nikaanza kuichemsha mimi mwenyewe, nikanywa kikombe. Baada ya hapo nikaanza kuwapa mbunge mmoja mmoja. Kila mbunge nilikuwa naambia, bwana njoo unywe dawa. Wengine walikuwa na dharau hawaji, wengine walikuwa wanakuja. Basi kadri nilivyokuwa nawapa dawa, ikawa sasa wanaeleza wenyewe. Ikatokea sasa kuna watu wana kesi, yaani ndugu zao wanaumwa. Basi kupitia watu sasa wanaambiwa, bwana Mheshimiwa Shekilindi ana dawa ya corona. Basi ikawa wale watu wanakuja. Nakumbuka siku ya kwanza kuna bwana mmoja amelazwa huko wapi, huko kantini huko Mkonze huku. Basi nadhani mke wake akaja hapa kaniambia, mume wangu amelazwa kule Mkonze, sasa anahitaji dawa. Basi nikamwambia sisi dawa yetu huwa hatuuzi kwa watu wenye kesi kama hiyo. Tunaomba kwamba ukampe dawa, then baada ya kumpa dawa atatoa majibu, kwa sababu dawa yetu sisi bwana inachukua masaa 11 tu. Na hayo masaa 11 kwa ajili ya kuchukua vipimo. Lakini si dawa yetu ukinywa sasa hivi masaa 3 tu utaanza kusikia inafanya kazi. Hata kama ulikuwa ni mgonjwa utaona unapata nafuu. Lakini unachukua masaa 11 kwa sababu ukinywa kikombe au dozi ya dawa hii, ina maana vile vidudu vyote vinaenda kuuliwa. Kwa hiyo vinabaki tumboni. Kwa hiyo kubaki tumboni inaweza kuleta athari. Kwa hiyo ndio maana tunakupa juisi ya miwa. Kisha kunywa juisi ya miwa, na kama unavyojua ndugu mtangazaji, ukinywa juisi ya miwa unakojoa sana. Kwa hiyo tunataka ukojoe ili ufresh vile vidudu vyote ambavyo viko ndani. Baada ya hapo basi unachukuliwa vipimo, naamini utakutwa huna corona. Na labda ndugu mtangazaji, lingine ni kwamba mimi sikutaka kutangaza sana, lakini waliopata tiba wenyewe ndio walitangaza, na mimi ndio makusudio yangu iwe hivyo. Basi nadhani wewe mwenyewe ni shahidi. Nakumbuka ilikuwa siku ya Alhamisi. Ilikuwa Alhamisi, nadhani mbunge anaitwa Chegeni aliamka na kusema kwamba kuna mwenzetu amegundua dawa, na hii dawa sisi kama wabunge tumekunywa wengi, na hii dawa tumeona ni dawa sahihi. Kwa nini sasa dawa hii isiende maabara ikathibitishwa ili ndugu yetu huyu akaanza kuhudumia Watanzania wenzetu? Akaamka tena Mheshimiwa Getere wa Bunda akasema hivyo hivyo, yeye akaenda mbali zaidi akataja na jina. Basi nadhani wakati ule ule nyinyi mwenyewe mliona kwamba wabunge wote waliamka na kushangilia na wakasema mkombozi wetu amefika, tumempata mkombozi wetu, na wakadai kwamba dawa hii ikithibitika, ishienda maabara ikirudi, iitwe Bunge Medical, Bunge Medicine. Ya basi nadhani kina mama wabunge, waheshimiwa kina mama wabunge wote walinishika mkono, nadhani nyinyi mwenyewe mliona, wakaniambia moja kwa moja, wakanileta mpaka nyumbani. Basi baada ya kuja nyumbani wakapata kikombe. Basi nadhani hiyo ndio hali halisi ilivyo. Lakini mimi nia na madhumuni yangu sio kwamba labda nitakuwa ninajua dawa hii tu. Nataka nimhakikishie rais wangu kwamba janga lolote likatokea la ugonjwa, mimi nina uwezo wa kulimiliki, nina uwezo wa kusolve. Kwa hiyo nimpe matumaini rais wangu kwa 100% kwamba ana mtu sahihi kwa wakati sahihi. Na hii dawa mimi nisingeitoa kwa sababu ya tamko la rais wetu, baada ya kusema dawa za asili zitumike, rais alinipa nguvu kubwa sana. Na mimi ndio sasa nikajiongeza kwamba maneno ya bibi alioniambia, usia wa bibi nilioachiwa na babu, basi nijiongeze hapa hapa niokoe taifa. Na kweli hali hii kwa sasa hivi kama unavyoona tayari ina maana tayari tuna dawa, na dawa ya uhakika, dawa ina uhakika. Na ishachukuliwa sample iko maabara sasa hivi na wiki ya pili na siku moja. Maana walichukua Ijumaa ile iliyopita. Sasa hivi Jumamosi na siku 15 sasa leo.
Lakini watu wa maabara waniahidi kwamba huenda leo au kesho watatoa majibu ya dawa hii. Kwa hiyo akishatoa majibu, basi nadhani utaratibu, serikali itaweka utaratibu wake. Mimi sitaweka utaratibu wowote, ila serikali yenyewe ndio itaweka utaratibu. Kama ninaachia mimi mwenyewe, basi itaweka utaratibu watakaotaka wao. Na bei bado sisi hatujauza mpaka sasa hivi. Labda mtu akitaka mwenyewe kutoa sadaka kwamba hapa bwana nataka kutoa sadaka. Pamoja kwamba kuna gharama ambazo tunaingia, lakini bado nataka mpaka ikithibitishwa basi ndio tutakaa chini, nitapiga hesabu zangu. Na serikali itaona kwamba tuweke bei elekezi, bei gani ambayo itawafaa wananchi, kwa kuwa wananchi wa Tanzania wengi wana kipato cha chini. Kwa hiyo serikali itakavyonielekeza mimi nitakuwa tayari. Ila niendelee kumshukuru rais wangu kwa kweli. Ameokoa jahazi kubwa sana. Sio mimi. Mimi nimegundua tu hii dawa, lakini aliyesababisha mkubwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli. Na ahidi nitampa ushirikiano wa kutosha juu ya hili.
Dozi ikoje mheshimiwa?
Dozi hapa ni miligramu 300. Na ni kama hii. Kichupa kama hiki ni dozi. Dozi moja kwa mtu mzima. Kwa mtoto atakunywa miligramu 100. Inategemea ni mtoto wa miaka mingapi. Kama ni mtoto wa miaka 10 basi atakunywa miligramu 200. Kama ni wa miaka 3 mpaka 4, 5 basi atakunywa miligramu 100. Na hii dawa sio lazima uwe unaumwa corona. Hii inakuwa ni kinga na tiba. Yaani ukinywa hii dawa upati corona, utakuwa tayari umeshajikinga. Na pamoja kwamba tumetengeneza kwa ajili ya corona tu, lakini inatibu na magonjwa mengine. Waliokunywa wametoa ushuhuda kwamba tayari unapokunywa dawa hii tayari hata kama ulikuwa una uchovu uchovu, mifupa ilikuwa inauma basi na misuli ilikuwa inakugangamala basi inaisha yote. Na inatoa UTI. Ya wanasema hata wengine walikuwa na matatizo ya wapata nani kidogo tumbo tumbo, kichwa kinauma kwa mbali, basi matatizo haya yanaisha. Na kama una kikohozi, una mafua, basi dawa hii inaenda kuondoa mafua na kikohozi.
Mheshimiwa, tuna taarifa kwamba serikali imeleta dawa kutoka kwenye moja ya nchi na imekuja hapa nchini, lakini kumbe dawa ipo inatoka Lushoto.
Na ni kweli.
Unadhani nini wito wako sasa kwa serikali tunapoingia gharama kubwa kutafuta dawa wakati dawa nyingine inapatikana hapa?
Naam, ndugu mtangazaji, nadhani umeongea vizuri. Ni kwamba mimi naamini kabisa kwamba dawa hii itakaporudi maabara ikaleta jibu, ndio hapo rais wangu sasa atajua kabisa kwamba dawa kumbe inapatikana hapa Tanzania, tena kwa Mtanzania. Kwa hiyo itakuwa ni fahari kubwa kwa nchi yetu, itakuwa ni fahari kubwa kwa rais wetu kwamba tayari kumbe rais ana watafiti wapo ndani ya nchi yake. Kwa hiyo hakutakuwa na haja tena ya kuagiza dawa huko Madagascar. Mtangazaji, mimi nataka nitoe ushauri. Mtu atakayekunywa, hata kama ni mgonjwa au sio mgonjwa, atakayekunywa dawa hii basi asiache kuvaa barakoa, kunawa mikono, basi na kufuata ushauri wote. Nadhani ndugu yangu mtangazaji au ndugu zangu wa Tanzania, Rais aliteua jopo wa kufuatilia wasemaji wakuu ambaye inaongozwa, jopo hilo linaongozwa na waziri mkuu. Naamini ushauri uendelee kutolewa, elimu endelee kutolewa. Hiyo nadhani tutakuwa tunaenda sawa. Sio kwamba unakunywa dawa hii eti usivae barakoa, usifanye hivi, usifuate ushauri. Hapana, uendelee kufuata ushauri mpaka hapo utakapojua kwamba watu wote tuko salama, au mpaka mkuu wa nchi mwenyewe atakaposema, au ule uongozi ulioteuliwa na mkuu na rais wetu au waziri mkuu utakaposema kwamba hapa sasa inatosha.
Subscribe Mwananchi Digital.